Katika kumbukumbu za zamani, somewhere around the year 1906, palikuwepo mji wa kifahari ujulikanao kama Zion, a royal kingdom, a dynasty ruled by bloodline. Mfalme kijana alipanda kwenye kiti cha enzi akiwa na ndugu zake, akiwa na nguvu, mamlaka na heshima. But greed consumed him. Hasira ya tamaa ikamgeuza, akawaua ndugu zake wote wa kiume. Why? Because many killed the bloodline of power. Miaka 20 ikapita, nguvu zikaanza kumponyoka. Kwa hofu akatoa amri ya kuangamizwa kwa kila mwanaume. His own soldiers turned executioners. Wengi waliuawa, wachache walinusurika. Ni wanane tu waliomtii bila kusita. Wengine wakakimbilia misituni, wakaunda society mpya ili kujilinda mbali na utawala wake. Lakini mfalme akiwa mpweke na mwenye uoga aliendelea kuishi katikati ya kivuli cha amani ya upelelezi. Until one day dark clouds of prophecy covered Zion. A storms of darkness began to rise. From the silence, a voice of courage broke through. A young warrior, brave and fearless, alisimama. Katika safari yake akakutana na wanawake watatu. Wawili kati yao walikuwa wameishi bila hata kuona mwanaume kwa macho yao. Who is this young man? Why did he come? And what destinies await him? Follow the journey, the path of survival, a story of secret, fear, and the fighting for freedom.